Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize Konde Boy, piga kelele.
Okay, sorry. Everybody say jeshi. Sijasikia bado, sema jeshi. Ndugu zangu, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehma, utukufu na baraka. Kwanza Waislamu, salamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza kuzungumza na kwenda mbele, kwanza ningependa kuwashukuru nyinyi mliojitokeza mchana huu wa leo kuungana na mimi katika hii shughuli yangu ndogo ambayo tumeandaa mimi pamoja na uongozi wangu mzima wa Konde Boy Music Worldwide, Konde Gang for Everybody. Lakini pia ningependa kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mama Sofia Mjema kwa kuacha shughuli zake nyingi sana za kiserikali na majukumu ya kawaida na kusema kwamba acha tukaunganike na Harmonize na Watanzania watakapo pale maeneo ya Karume. Kikweli tunakushukuru sana mama. Na ukizingatia kipindi hichi cha chaguzi majukumu yanakuwa ni mengi sana, lakini ukasema hapana, acha niungane na wananchi wangu wa Ilala. Kikweli tunajivunia sana na Ilala tunajivunia kuwa na kiongozi wa namna yako. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipovishukuru vyombo vya habari vyote ambavyo vimesema kwamba sisi tutaenda kumsupport Harmonize, lakini pia kusupport Konde Music Worldwide, lakini pia kuwasupport Watanzania wote, kwa sababu hii sio shughuli ya msanii, lakini hii ni shughuli ya Watanzania wote. So tunashukuru sana vyombo vya habari wote, bloggers online TV wote ambao mmekuja hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia shukrani za kipekee ziwafikie vyombo vya habari ambavyo vimejitolea kwa mapenzi yao kurusha tukio hili live kabisa. Vipo vingi, tukianza na ETV, lakini pia Clouds TV, lakini pia Channel 10, lakini pia TBC1 na vyombo vingine vingi ambavyo tunatizama live kabisa kutoka hapa Ilala, Dar es Salaam. Lakini naamini Tanzania kuna vyombo vya habari vingi sana, naamini huenda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu vingine pia vilitamani kuwepo, lakini kutokana na majukumu tofauti tofauti vikashindwa kuwepo. Ninachoamini sisi ni Watanzania na hili tukio letu wote, Mwenyezi Mungu akijalia heri, basi katika matukio mengine tutaunganika wote. Everybody say jeshi. Baada ya kumaliza hayo machache, ningependa niende moja kwa moja katika mada ya msingi. Sishangae kwa nini naongea kwa point sana, mimi ni mbunge sasa hivi, mbunge wa Tandahimba. Sasa mheshimiwa mbunge mtarajiwa atageukia na huko pia. Lakini pia niwapongeze au niwashukuru wasanii wenzangu wote ambao wameniunga mkono na kushare katika mitandao ya kijamii. Lakini sio kushare tu, hata ile comment tu, hata kulike, kusema tu kwamba hili jambo ni zuri. Mimi naamini wamesimama sambamba na Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine kwa pamoja tunatafuta jinsi ya kujikwamua sisi wenyewe kwa wenyewe na kuendesha maisha yetu. Na kama unavyojua kwamba asilimia nyingi ya sisi Watanzania tunatoka katika familia ambazo ni duni. So nawashukuru sana wasanii wote ambao wameziunga juhudi kwa namna moja ama nyingine. Nikirudi kwenye pointi ya msingi, tulipoanza kutease na kusema kuwa kuna kitu kinaitwa Konde Boy Mgahawa, kuna baadhi ya watu walikuwa kidogo hawajaelewa what the meaning of Konde Boy Mgahawa. Wengine walijua labda tunaweza kuuza chakula, nikasema sasa nakuelekea wanamtia pressure dadangu Shilole aanze kuona kama shughuli imeingiliwa. Konde Boy Mgahawa ni mgahawa ambao kama tunavyoona pale, mgahawa ambao upo katika gari, kutakuwa na vyakula special kabisa, Tumejitahidi kuingia na kampuni ya upikaji vyakula vizuri ambao kwa uwezo wetu mdogo au kwa kuanza tumedecide kuwa kila ifikapo siku ya Jumapili basi ile gari itakuwa na vyakula ndani, alafu litakuwa linatembea kila sehemu. Yaani kwa mfano hapa ilipo leo tunazindua, basi kutoka hapa itaenda Buguruni itagawa chakula, kutoka hapo itaenda Mbagala itagawa chakula, Kigamboni, lakini pia haitoishia Dar es Salaam tu, itaenda mpaka mikoa mingine ya Tanzania, na itakuwa inagawa chakula kwa utaratibu ambao utawekwa, kwa sababu wazo lilikuja, ukirudisha miaka 5 au 4 tu nyuma iliyopita, mimi nilikuwa nafanya kazi zangu Kariakoo pale, lakini pia nimefanya kazi zangu Mbagala rangi tatu, lakini pia nimefanya kazi zangu Temeke pale Sudani. Kazi nilikuwa nazifanya ni kwamba nilikuwa na point mitumba pale, ukienda Tandika pale kwa jamaa mmoja anaitwa Fama, mimi naamini watu hapa Ilala wengi wanamfahamu, anaitwa Fama, anafungua balo za mtumba pale, mnagombea, mkishagombea ukipata track zako, tracksuit zako 10, 12 unaweka begani, unaingia load unauza. So unaweza kupiga mishe zako siku umepata faida 7,000 au 8,000 au 6,000. Alafu ukiangalia gharama za chakula kidogo ni kubwa. Kwa hiyo unajikuta unajiminya mzee, unatoa buku 2, buku 3 unanunua chakula, unakuwa unafanya kazi, yaani unafanya kazi watu wanauza chakula tu mzee. Lakini ndo Mwenyezi Mungu kapanga hivyo. Na naamini mimi ni kati ya vijana wachache tu ambao wametoka katika system, ila naamini vijana wenzangu wengi bado mpaka leo wana struggle, wanaendelea na hiyo system. So mimi siko hapa kutangaza kwamba sijui nina pesa au nina uwezo wa kununua chakula cha kuwalisha watu kila siku, hapana. Mimi naamini huu ni kama njia, nimetoa kama njia. Mimi ni watu wengi sana wanatamani kusaidia watu lakini hawajapata sehemu rasmi ya kusaidia. So kupitia mradi huu kuna wadau wengi wenye pesa, wenye kutaka kusaidia. Ikifika siku ya Jumapili ni kama sikukuu, watu wanaendaga bichi kuogelea, wenye familia nzuri waendi kazini, wanakaa na familia zao nyumbani, wanakula vyakula. So tukadecide, unajua kabisa kwamba mimi nikavuta tu picha kwamba ilikuwa ikifika Jumapili sina muda wa kustop, naendelea na kufanya kazi kwa sababu sina uhakika wa Jumatatu yangu itakuwa vipi. So tukaona ikifika Jumapili basi hata wale ambao hawajapata chakula iwe faraja, wakipata hata lunch kwa pamoja na ndugu yao ambao wananisupport kupata lunch kwa pamoja itakuwa ni kitu kizuri. Lakini pia nitajitahidi kutoka mbali na licha ya ubize na majukumu nilionayo, lakini nakuwa najitahidi kila ikifika Jumapili napita mtaani nagawa mimi mwenyewe na wanangu wa Konde Gang. So hata hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akishatukatia utepe pale na kutufungulia rasmi, basi mimi nitaanza kugawa chakula mmoja baada ya mwingine. Lakini kama nilivyosema tu mwanzo kwamba kuna wengine Mwenyezi Mungu ametujalia 10,000, 20,000 tunazipata. Kwa hiyo tuwapishe wale ambao 2,000, 3,000 za kununua chakula zinawapiga chenga, ili siku nyingine ukiona kabisa kwamba leo sipo sawa, basi wewe utachukua utaendelea na mambo mengine. Hey, oi, bouncer, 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 taratibu, usisukume watu sana bro. Taratibu, taratibu, waelekeze tu bwana, hawa ni waelewa bwana, hawa ni mashabiki bwana, waelewa. Waelekeze taratibu tu. So nisingependa kupoteza muda sana. Nirudie tu kuwashukuru wote mliokuja hapa leo, lakini pia nizishukuru media zote ambazo zimeungana na sisi hapa, lakini pia nizishukuru media zote ambazo ziko live sasa hivi, natazama live ETV, Channel 10, TBC1, Clouds TV kwa ushirikiano wao na media zote Tanzania. Na kwa heshima na taadhimu ningeomba nimkaribishe Mheshimiwa Sophia Mjema, mkuu wa wilaya, aje hapa azungumze mawili matatu. Baada ya hapo tukakate utepe pale kwa ajili ya kufungua rasmi Konde Boy Mgahawa. Asanteni sana.
Jeshi oye! Sasa wale ambao mnaopenda kwenda mumpe basi ile mwendo wa defender wa jeshi. Haya, Konde Boy oye! Ilala oye! Asante sana Harmonize Beatrice ambaye ni manager wa Harmonize, kaka yangu hapa kutoka Jembe ni Jembe, Pamoja na waandishi wa habari wote, habari za mchana. Kwanza kabisa naomba nikushukuru sana Harmonize kwa kuona mimi nije niweze nikakukatia utepe katika shughuli yako hii muhimu sana. Ungeweza kualika wengine lakini umenialika, hongera sana. Lakini vijana, mjambo, tusikilizeni, hii ni muhimu. Naomba nikupongeze sana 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 Harmonize. Wewe umekuwa ni kioo cha vijana. Kuna wengine ambao wangeweza kufanya jambo hili hawakulifanya. Mimi sijaanza kukuona leo ukifanya shughuli hizi. Umekuwa ukienda kwenye mahospitali, ukipita kwenye masoko, ukiweka popote, unawasaidia vijana wenzio, na yote hayo unayafanya baada ya kupata faida katika biashara yako, unagawana nao. Hivi ngoja niambieni, nani kule akipata pesa zake anataka kugawana na wenzie? Wapo? Hayo yanafanyika kwa Harmonize pekee, mimi nimeyaona. Watu wakipata fedha zao unataka uziweke mfukoni zikutoshe wewe na watu wako, lakini Harmonize anasema hapana, anagawana na mashabiki zake na wananchi wake pamoja na wengine wote ambao hata hawajui. Mwenyezi Mungu ataendelea kukuongezea mwanangu. Lakini si hilo tu, amekuwa mstari wa mbele kuisaidia serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wakati rais anatoa vitambulisho, anaamua kwamba vijana wote wapate vitambulisho ili wale wa machinga wafahamike. Harmonize alijitolea akanunua vitambulisho vilivyofika 200 mpaka 500, wengine bado najua unaendelea tu kuvitoa. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Kuna wengine ambao walikuwa hawana 20,000, Harmonize akaamua kuja pale Kariakoo, tukazindua, akawapa vitambulisho. Yote haya ni mapenzi unaotaka kuwaonyesha vijana wenzio. Kwa hiyo na nyinyi vijana, mwangalieni Harmonize kama mfano wenu. Huyu mkiwa mnakaa huko mnamwombea kwa sababu yeye ameamua kuitangaza Tanzania, ameamua kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia. Hakuna kijana ambaye anayefanya kazi kama Harmonize mimi nayemuona siku zote. Kama ni hivyo basi, vijana oye, vijana oye! Kama ni hivyo basi, unajua Mheshimiwa Rais hakukosea siku ile, kwa sababu wewe kazi za kijamii unaanza kuzifanyia sasa. Manake amekuona wewe ni mchapakazi, unajali wananchi, na kuwa mbunge ni kuwatetea wananchi. Wewe umelianza mapema, hongera. Kama ni hivyo basi, Harmonize oye, Konde Boy oye, Jeshi oye! Kama ni hivyo basi, haya tusikilizane. Kama ni hivyo basi, sikilizeni basi, sikilizeni. Kama ni hivyo basi, wale wote watakaomuunga mkono Konde Boy katika kumpigia kura katika MTV Awards, tunyoshe mkono. Naomba tusikilizane. Mimi nitaanza, mimi kiongozi wake wa wilaya na upande wa serikali, tunataka tupate hiyo award ije Tanzania, ije kutusaidia Watanzania na vijana, ili na sisi tujiajiri. Kwenye Instagram yangu nitaanza kuiweka. Day 1 tutakuwa tuna post, day 2 tunampigia kura, day 3 mpaka siku itakapofika. Na nyinyi wote mliopo hapa, mliokuja kumsupport, maana yake ninaamini mmekuja kumsupport. Waandishi wa habari, kwenye blog zetu, kwenye website zetu, tuweke hivyo hivyo, tunampigia tuzo, tuna countdown kuanzia siku ya kwanza mpaka ile siku itakapofika. Tumeelewana? Konde Boy, Konde Boy hoye! Basi mimi naomba niendelee kupongeza serikali, iko pamoja na wewe. Serikali Pamoja na wewe, serikali ya Ilala tuko pamoja na wewe siku zote. Tunafahamu wewe unaisaidia serikali, na wale ambao wanaisapoti serikali yao, serikali inafungua mikono yake na inaendelea kukusapoti. Hongera sana. Baada ya kusema hayo, mimi sasa kiongozi wa wilaya katika serikali hapa, niko tayari kwenda kuzindua Konde Boy mgahawa ambao unaanza leo hii na utakaoendelea siku zingine. Baada ya kusema hayo, asante sana, niko tayari kwenda kukata utepe. Asante.
Asante sana mheshimiwa, asante sana mama yetu kwa kuweza kusupport vijana, kwa kuweza kumsupport yale mazuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.